Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, aya ambayo kwamba tulikuwa nayo huwa al-awwal wal akhir wal dhahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho na yeye ndiye wa dhahir na yeye ndiye wa batin na yeye juu ya kila kitu ni mjuzi. Mengi wanazuoni wameyazungumza katika aya kama hii kuonesha kwamba ni aya yahitajia kuelezwa kwa ukundufu na kuelezwa kwa makini zaidi. Mmoja asema huwa al-awwalu, ni wa kwanza Mwenyezi Mungu, yani al-qadim, ni wa tangu, ni wa zamani. Wal-akhir na wa mwisho, ar-rahim, wal-dhahir al-halim, wa huwa al-batin al-alim. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, ni mpole katika sifa zote zimefungamana katika huwa al-awwal wal-akhir. Huwa al-awwal bibirrihi, mmoja katika wanazuoni asema Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo kwa wema wake. Idha arafaka tauhidahu, atakapokujuza wewe na kukufahamisha kumpwekesha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye wa mwanzo. Wal akhir, na ni wa mwisho, bijudihi idha arafaka tauba, Mwenyezi Mungu ndiye wa mwisho kwa upaji wake atakapokutambulisha wewe tauba, ala ma janaita, kwa yale ambayo kwamba umeyatuma katika maasia. Wadhahir, na ni wadhahir Mwenyezi Mungu bitawfiqihi, kwa tawfiki yake, idha wafaqaka lisujudi lahu, atakapokuwafikia wewe kumsujudia yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walbatin, na Mwenyezi Mungu ni wa batin, bisutrihi idha asaitahu fasatara alaik, kwa ile sitra aliyokuwa nayo unapomuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweza kukustiri wewe. Qala al-Imam al-Junaid, Imam al-Junaid asema huwa al-awwal, yeye ndio wa mwanzo Mwenyezi Mungu, bisharhi al-qulub, kwa kuzifungua nyoyo, kuzifungua vifua. Wal akhir, na ndio wa mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala, bighufrani dhunub, kwa kusamehe makosa. Wadhahir, Mwenyezi Mungu ndiye wa dhahir, bikashfi al-kurub, kwa kuondosha kero. Wal batin, Mwenyezi Mungu ni wa batin, biilmi al-ghuyub, kwa kujua mambo ya ghaib. Wasaala Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar alimuuliza Ka'b an hadhihi al-aya, kuhusiana na hii aya. Faqala, akasema maanaha, maana yake, inna ilmahu bil awwali, Mwenyezi Mungu kujua kwake kwa mwanzo, ka ilmihi bil akhir, ni kama kujua kwake vya mwisho. Wa ilmuhu bil dhahir, na kujua kwake vilivyokuwa dhahir, ka ilmihi bil batin, ni sawa sawa na kujua na vilivyokuwa batin. Kwa utaona Mwenyezi Mungu aliposema huwa al-awwal wal akhir, yeye ni wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho, basi ni wa mwanzo katika kujua, ni wa mwisho katika kutambua, ajua vilivyodhihiri kama anavyojua vilivyokuwa batin. Na ile dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiiomba, fa idha kana fi akhir al-layli, Mtume ilikuwa unapokuwa mwisho wa usiku, rafaa sautahu, hunyanyua sauti yake, faqala, akasema Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim ilaha kulli shay'in wa rabb kulli shay'in wa munzil at-taurati wal injil wal furqan faliq al-habbi wan nawa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi Allahumma anta al-awwal alladhi laysa qablaka shay. Wewe Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo ambaye kwamba kabla yako hakuna kitu, wa anta al-akhiru alladhi laysa ba'daka shay, na wewe ndiye wa mwisho ambaye kwamba baada yako hakuna kitu. Wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, na wewe ndiye wa dhahir, juu yako hakuna kitu kingine. Wa anta al-batin, na wewe ndiye wa batin, falaysa dunaka shay, chini yako hakuna kitu. Iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr, tukidhie sisi madeni yetu na ututosheleze sisi na ufukara. Mtume alayhi salatu wassalam, tuelezwa katika hili kupokewa hadithi na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wardhaha, asema bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kati ya kuwa mtume ameketi, jalisun wa ashabuhu, mtume ameketi na masahaba zake, idh ata alaihim sahabun, ghafla kikawajilia wao kiwingu, Faqala Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, hal tadruna ma hadha, mwakijua hiki nini? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala, akasema, hadha al-anan, hiki ni kiwingu. Hadhihi rawaya al-ardh tasuquhu ila qaumin la yashkuruna wala yad'un, chapelekwa kwa watu ambao kwamba hawamshukuru Mola wala hawamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma qala, kisha mtume akawaambia baada ya kueleza hicho, hal tadruna ma fawqakum, mwajua yaliyokuwa juu yenu, mwakijua kilichokuwa juu yenu? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wajuzi zaidi. Qala, mtume akasema, fa innaha ar-raqi' saqfun mahfudh, juu yenu kuna mbingu, sakafu iliyohifadhiwa, wa mawjun makfuf. Thumma qal, kisha akawaambia, hal tadruna kam bainakum wa bainaha, mwajua nyinyi kati ya hapa mlipo na huko kuna masafa kiasi gani? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Qala, mtume akasema, bainakum wa bainaha, kati ya nyinyi na huko 500 sana, kuna kiasi cha miaka 500. Thumma qala, kisha mtume akawaambia, hal tadruna ma fawqa dhalik, mwajua kilichokuwa juu zaidi ya hapo? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajuzi. Qala, akasema, fa inna fawqa dhalika samaa, juu ya hapo kuna mbingu. Bu'du ma bainahuma, umbali wa viwili hivyo, masiratu 500 sana, ni mwendo wa miaka 500. Hatta adda sab'a samawati, mpaka Mwenyezi Mungu mpaka mtume akaanza kuzihesabu zile mbingu saba, kwamba kati ya mbingu hii mpaka mbingu nyingine kuna kiasi fulani. Ma baina kulli samaaini, kati ya kila mbingu mbili, kama baina samai wal ardh, ni kama umbali uliokuwa mbinguni na ardhini. Thumma qal, kisha akasema, hal tadruna ma fawqa dhalik, mwajua juu zaidi ya hapo kuna nini? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake wajuzi zaidi. Qala, akasema, fa inna fawqa dhalika al-arsh, juu ya hapo kuna arshi. Wa bainahu wa baina as-samai bu'du ma baina as-samaaini, na kati ya arshi na kati ya mbingu kuna umbali kama zilizo umbali kati ya mbingu mbili. Thumma qala, kisha mtume akasema, hal tadruna ma alladhi tahtakum, mwajua nyinyi kilichokuwa chini yenu? Qalu, wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, pia Mwenyezi Mungu na mtume wanajua zaidi. Mtume akamwambia, fa innaha al-ardh, hapo chini kuna ardhi. Thumma qala, kisha mtume akauliza tena, hal tadruna ma alladhi tahta dhalik, mwajua chini ya hiyo ardhi kuna nini? Qalu, masahaba jibu lao ikawa lile lile, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wanajua zaidi. Qala, akasema, fa inna tahtaha ardan, chini ya hiyo kuna ardhi, ukhra, kuna ardhi nyingine, bainahuma masiratu 500 sana, kati ya hizo mbili kuna mwendo wa miaka 500. Hatta adda sab'a ardhina, mpaka akawa yuzihisabu mtume zile ardhi saba namna zinavyokuwa na umbali. Baina kulli ardhaini, kati ya kila ardhi mbili, masiratu 500 sana, kuna mwendo wa miaka 500. Thumma qala, hapa ndio mahali shahidi. Mtume akasema katika baada ya hayo yote kueleza umbali wa mbingu saba namna zinavyofuatana na umbali wa ardhi saba namna zinavyofuatana, Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa na yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake katika milki yake, lau annakum, lau nyinyi, lau dalaitum bihablin ila al-ardh, lau mutaining'iniza kamba ardhini, asufli asufla, tena ardhi ya chini kabisa, lahabata ala ilmi llah, itazama hiyo kamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuitambua pamoja na undani na chini ya ardhi inakokwenda. Thumma qaraa, kisha mtume katika hayo akawasomea akisema, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho na yeye ndio wa dhahir na yeye ndio wa batin na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Faqalu, wakasema katika hili ni kwamba wafassara ba'dhu ahli alilmi hadha alhadith, wameifasiri baadhi ya wenye ilmu hii hadithi ya kwamba innama habata ala ilmi llah, hizi zote hiyo kamba ama chochote kitashuka kwa ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa qudratihi wa sultanihi, na uweza wake na utawala wake. Wa qudratuhu wa sultanuhu, na uweza wake na usultani wake Mwenyezi Mungu. Wa ilmu Allahi wa qudratuhu wa sultanuhu fi kulli makan, ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, utawala wake Mola Subhanahu wa Ta'ala uko kila sehemu. Wa huwa ala al-arshi, naye amelingana katika arshi. Kama wasafa fi kitabihi, kama alivyosifu katika kitabu chake. Haya ni maelezo katika al-dhahiru wal-batin, al-awwal wal-akhir. Hadithi ikaja ikaelezwa tena ya kuwa bu'du ma baina al-ardaini masiratu 700 amin, umbali wa ardhi mbili ni mwendo wa miaka 700. Waqala, kisha akasema, law dalaitum ahadukum bihablin ila al-ardhi sufli, lau mmoja wenu ataning'iniza kamba katika ardhi ya mwisho asabia, ile ya saba, lahabata ala ilmi llah, itashuka ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatambua hilo kwamba kuna kitu cha shuka kwa chini ardhi na yukiona. Huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Hadithi hii, aya hii wanaieleza wengine kwa hadithi hiyo hiyo, lakini kwa mapokezi yale yale, ama hadithi nyingine lakini mapokezi ni yale yale, akisema kwamba ni mwendo wa miaka 500. Kule tumepata ni mwendo wa miaka 700. Umbali huo na kina hicho, lakini bado ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika vina kama hivyo na umbali kama huo, ilmu hiyo bado ipo. Ndio kwenye aya tukaambiwa alipozitaja Mwenyezi Mungu mbingu akasema minal ardhi mithlahunna, na ardhi pia ziko mfano huo huo. Si ndugu zangu, aya yetu wa huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yuwatambua na yuwajua. Kipokewa kisa katika visa ambavyo kwamba viweza kuwa haviko katika martaba tusiha, lakini ndani kuweza kuwa na ibra. Tuambiwa Saidina Suleiman alitaka kugawanya riziki. Akataka kugawanya riziki siku moja, ghafla alipopewa ile nafasi ya kugawanya riziki, akaja mnyama wa kwanza mkubwa wa baharini na ameandaa chakula kingi sana. Yule mnyama akaja akila chakula chote, na ni chakula ambacho labda chezaliwa na mji mzima. Yule mnyama baharini akaja akala chakula chote. Kukaja mnyama mwingine wa baharini mkubwa kuliko yule wa kwanza, ataka chakula. Saidina Suleiman aulizwa, chakula mvipi? Tunaomba chakula mkwako. Akamwambia, huyu mwenzako chakula amekila chote. Akamla yeye. Yule mmoja akamiza yule mwenzake. Saidina Suleiman alipotaka kuwalisha viumbe wengine akaletewa tungutungu pia. Ni katika visa ambavyo kwamba vyaonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatambua kila kitu kwa ilmu yake aliyokuwa nayo. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin. Aya za mbele Mwenyezi Mungu yosema yeye ndiye ambaye kwamba ameumba mbingu saba na ardhi saba katika siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha Mwenyezi Mungu akalingana katika arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ardh, Mwenyezi Mungu yajua kinachoingia ardhini, wama yakhruju minha, na kinachotoa kutoka kwenye ardhi, wama yanzilu minas samai, na kinachoteremka kutoka mbinguni, wama ya'ruju fiha, na kinachoingia ndani ya mbingu. Wa huwa ma'akum aina kuntum, na yeye Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mlipo. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mtambuzi mwenye kuona. Lahu mulku samawati wal ardh, ana yeye ufalme wa mbingu saba na ardhi saba. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu huregeshwa mambo yote. Yuliju layla fi nahar, yuingiza usiku kwa mtaa katika mtana. Wa yuliju nahara fi layli, na yuingiza mtana katika usiku. Wa huwa alimun bidhati sudur, naye Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yalivyomo vifuani. Mufassirun wasema yukhbiru ta'ala an khalqihi samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu yatolea habari kuhusiana na kuumba kwake mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyo kati ya hizo, fi sittati ayamin, katika masiku sita. Thumma akhbara bistiwaihi ala al-arshi, kisha Mwenyezi Mungu akapeana habari kwa kulingana kwake katika arshi, baada khalqihinna, baada ya kuziumba mbingu saba na ardhi saba. Na Mwenyezi Mungu katika uumbaji wa mbingu ameeleza sana kwenye Qur'ani kuonesha ya kwamba hata katika baadhi ya aya Akisema kwamba hivi nyinyi kuumbwa kwenu, la khalqu samawati wal ardhi, kuumba mbingu saba na ardhi saba ni kubwa zaidi hata kuliko kuumbwa sisi binadamu, na Mwenyezi Mungu hilo pia amelifanya. Bali katika baadhi ya watu husema Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba na ardhi saba siku ya sita alipumzika, ambao ni makosa makubwa sana. Mwenyezi Mungu hakuchoka mpaka apumzike. Ndio pale walaqad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyam wama bainahuma fi sittati ayamin, tumeumba tumetengeza mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake katika siku sita. Wama massana min lughub, Mwenyezi Mungu asema na hatukuchoka, ay ma ta'ibna hatta nastarih, hatukuchoka mpaka tutapumzika ndio tuendelee kuumba na kitu kingine. Kwa Mwenyezi Mungu anatutajia kuhusu mbingu na ardhi akisema mbingu kwamba waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tumeijalia mbingu ni sakafu iliyotungwa yenye kuhifadhiwa. Kadri utakavyokwenda katika ulimwengu, mbingu waiona iko mbele yako. Ya'lamu ma yaliju fil ardh, Mwenyezi Mungu yujua yanayoingia ardhi katika ardhi. Ay ya'lamu adada ma yadkhulu fiha min habbin wa qatar, Mwenyezi Mungu yujua kinachoingia katika ardhi kutokamana na tembe za vyakula zinavyopandwa na matone ya mvua yanayoteremka ndani ya ardhi. Mwenyezi Mungu yujua kwa hisabu. Wama yakhruju minha, na kinachotoka kutokamana na ardhi pia Mwenyezi Mungu yujua katika kitu gani? Min zuru'in wa nabatin wa thimarin, katika mazao, katika mimea, katika matunda, yote Mwenyezi Mungu yatambua yanayotoka. Kama qala, kama alivyosema katika aya nyingine, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu, Mwenyezi Mungu ndiye ana mafatihul ghaib, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu yajua yaliyomo bara na yaliyomo baharini. Wama tasqutu min waraqatin, hakuna jani linalodondoka illa ya'lamuha, isipokuwa yalijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardh, wala tembe katika giza la ardhi, wala ratbin, wala kilichokuwa maji, wala yabisin, wala kilichokuwa kikavu, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kipo katika kitabu kimebainishwa wazi, katika kitabu cha kubainisha. Waqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, wama yanzilu minas samaa, na kile anachokiteremsha kutoka mbinguni, ay akipendelea, minal amtar, kutoka na mvua zinazoteremka Mwenyezi Mungu yuzitambua, wathaluji, na zile theluji, walbarad, na umande, wal aqdar, na vinavyokadiriwa vyote, wal ahkam, na hukumu, ma'al malaikati alkiram, pamoja na malaika watukufu. Na haya pia yametajwa katika Suratul Baqara katika aya ambazo kwamba zafanana kwa mfumo wa hizi katika maumbaji ya mbingu na ardhi. Annahu ma yanzilu min qatratin min as-sama, kwamba hakuteremki tone lolote kutoka mbinguni, illa wa ma'aha malak, isipokuwa lile tone la mvua huwa lina malaika, yuqarriruha fil makani alladhi ya'muru Allahu bihi haythu yasha'u ta'ala, yeye malaika ndio atalipeleka lile tone la mvua pale mahali ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tone lile lipelekwe. Ndio tuambiwa katika miongoni mwa nyakati za mtu kuomba dua ni nyakati za mvua kuteremka, manake mvua yateremka na malaika, na wakati ukiomba malaika wako karibu nawe, basi dua yako itakuwa ni dua makbulun, yenye kukubaliwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakati mvua yateremka, tuambiwe kwamba huteremka na malaika. Malaika yule ampewa kazi ya kuteremsha kila tone la mvua pale mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha tone lile literemshwe. Wa qawluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema wama ya'ruju fiha, na kinachoingia ndani yake, ay minal malaikati wal a'mal, kutokana na malaika na a'mal. Amali zetu zapelekwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na yuzitambua wakati zikipelekwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amali zile yuzitambua na kuziona. Kama jaa fi sahih, kama ilivyokuja katika sahihi ya kwamba yarfa'u ilayhi amalu al-layli qabla an-nahar, amali za usiku yurfa'u ilayhi amalu al-layli qabla an-nahar, hunyanyuliwa hupelekwa zile amal za usiku kabla ya mtana, wa amalu an-nahari qabla al-layli, na amal za mtana hupelekwa kabla ya usiku. Hii ni wama ya'ruju fiha, na yale ambayo kwamba yanaingia katika mbingu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mtakapokuwa. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya ni mwenye kutambua. Ay raqibun alaykum, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwapeleleza, kuwafuatilia.
Shahidun ala a'malikum haythu antum, yuwatambua amali zenu popote mtakapokuwa. Wa aina ma kuntum, popote mtakapokuwa. Min barrin au bahar, mtakapokuwa mko bara au mko baharini, Mwenyezi Mungu yuwaona. Fi lailin au naharin, mkiwa ni mtana au ni usiku, pia yuwaona Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fil buyuti au fil qifar, muwe majumbani, muwe sehemu zozote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona. Aljami'u fi ilmihi ala sawa, watu wote na kila kitu katika ilmu yake, kujua kwake na kutambua kwake Mola viko sawa sawa. Wa tahta basarihi wa sam'ihi, viko chini ya maono yake na masikizi yake. Fayasma'u kalamakum, Mwenyezi Mungu yuwasikia maneno yetu. Wayara makanakum, na yuwaona sehemu tuliyoko. Waya'lamu sirrakum wa najwakum, Mwenyezi Mungu yajua yetu ya siri na yajua yetu ya minong'ono. Kama qala ta'ala, kama Mola alivyosema kwenye aya nyingine, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati sudur. Wa qala Allahu ta'ala sawa'un minkum man asarra alqawla, sawa sawa miongoni mwenu yule ambaye kwamba atalifanya siri neno, wa man jahara bihi, na yule ambaye kwamba atalidhihirisha, wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hizi zote ni sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo zaoana na nini? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Fala ilaha ghayruhu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye, wala rabba siwahu, wala hakuna mlezi mwingine isipokuwa yeye. Hizi zote ni sifa zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja kuulizwa Sayyidina Jibril akamwambia, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusiana na ihsan. Mtume akamwambia, al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni muabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona yeye. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni yeye, fa innahu yaraka, basi yeye yukuona wewe. Maanake ufikie mahali katika ile almuraqaba uhisi kwamba mimi niko katika kupelelezwa na Mola na niko katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi popote mlipo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu yutuona sehemu zote tunapokuwa. Angalia mpaka hadithi za Mtume alisema ya kwamba wa atbi'i sayyi'ata ittaqillaha haythu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko na nyinyi. Kwa hiyo popote utakapokuwa jipambe na taqwa. Ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na unapoteleza ukafanya ovu, fanya haraka ufanye jema, lifute lile ovu ambalo kwamba limetangulia. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na ukae na watu kwa tabia mzuri, tangamana na watu kwa tabia mzuri. Haya yote ni katika mafunzo ya kuonesha kwamba tutambue sisi uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala uko na sisi. An Abdurrahman ibn Aid qala qala Umar jaa rajulun ila an-nabiy faqala, alikuja mtu kwa mtume akamwambia, zawidni kalimatan aishu biha, nipe zawadi ya kilma ambacho kwamba nitaishi nacho. Qala, mtume akamwambia, istahillaha kama tastahi rajulan min salihi ashiratika la yufariquk, muone haya Mwenyezi Mungu, kuwa na haya kama sura unavomuonea haya mtu mwema katika jamaa zako ambaye kwamba hakuwati. Vile namna unavomuonea haya mtu mwema akuone katika matatizo, basi sura hiyo hiyo jaribu umuonea haya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi Mtume aliwaambia masahaba, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Masahaba wakasema, inna lanastahyi min Allahi walhamdulillah, sisi twamuonea haya Mwenyezi Mungu na himdi zote ni za Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia, laisa dhaka, silo hilo ambalo kwamba nalikusudia. Alistihya'u min Allahi haqqal haya, kumuonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya ni ile antahfadha ar-ra'sa wa ma hawa, ukihifadhi kichwa chako na kilichozunguka kichwa, macho yako yahifadhi, pua yako yahifadhi, mdomo wako yahifadhi, masikio yako yahifadhi, kila kilichozunguka kichwa chako uweze kukitunga na kukihifadhi. Walbatna wama waa, na ulihifadhi tumbo na kinachoingia ndani ya tumbo uweze kukitunga, ujue ninakula halali, na kula kinifaacho, sikula mali ya mtu, sikula haramu, ndio utakuwa umemuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya. Na mbali na hivyo utakuwa umetambua kwamba wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye yuko na nyinyi popote mlipo, wallahu bima ta'maluna basir. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba thalathun, mambo matatu, faqad ta'ima fa'alahunna man fa'alahunna, yoyote mwenye kuyafanya matatu hayo, faqad ta'ima al-iman, ameionja ile ladha ya iman. Jambo la kwanza asema man abada Allah wahda, yule ambaye kwamba atamuabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Usiabudu tajiri, usiabudu raisi, usiabudu mtawala, usiabudu mshahara, ikawa muabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Nakumbuka kulikuwa na bwana ni imamu msikitini, ikawa mwenyewe ajua zile sheria za kuswalisha, ajua swala hii ni fupi, swala hii yafaa iwe fupi, swala hii yafaa iwe ndefu, swala hii yafaa iwe namna kadhaa, swala hii yafaa iwe kati na kati. Akawa yuelewa ile sheria ya fiqh na katika kuswalisha, kutekeleza ibada. Basi kwa masikitiko ikawa bosi wake yuswali kwenye ule msikiti, akija salatul fajri mwenyewe hupiga kara mbili tatu, akapiga Kahfi akigawanya mara mbili, akatafuta Imran akigawanya mara mbili, yani aswalisha sura ndefu ndefu. Kumbe bosi wake hapendi ile hali, kwa nini sura zirefushwe? Siku moja akamuita akamwambia, hivi wewe madrasa hukusomeshwa hizi qul huwallahu na inna atainaka? Sasa ikabidi yule bwana sasa inabidi abadilishe swala, aswalishe sura fupi fupi, si kwamba kwa kufuata sheria, lakini kwa kuwa bosi hataki kuswalisha swala ndefu ndefu, sura ndefu ndefu hazitaki. Sasa man abada Allah wahda, yule ambaye kwamba atamwabudu Mola peke yake, basi huyo huwa ameipata ile ladha ya iman. Wa a'ta zakata malihi, na yule ambaye kwamba akatoa zaka ya mali yake, tayyibatan biha, ikawa ni mzuri nafsuhu, nafsi yake, fi kulli amin, katika kila mwaka. Yani ikawa toa zaka na nafsi yako ni mzuri, yani huudhiki kwamba umetoa, wafurahia kule kutoa. Walam yu'ti alharimata wala darana, hakupeana mnyama mtu mzima, hakupeana kitu ambacho kwamba si kizuri. Wala sharta allaima wala almaridha, hakupeana masharti ya ukorofi wala mgonjwa. Walakin min awsati amwalikum wa zakka nafsahu, lakini akatoa mali yake kati na kati na akaitakasa nafsi yake. Waqala rajulun, mmoja akasema, ya Rasulallah, ma tazkiyatul mar'i nafsihi, ni upi utakaso wa mtu kwa nafsi yake? Faqala, Mtume akasema, ya'lamu anna Allaha ma'ahu haythu kan, ni pale anapojua mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu yuko na yeye popote atakapokuwa. Ukishalitambua hilo kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi popote nilipo, basi hapo na uko mwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, ujue nafsi yako pia umeitakasa na umeiweka mahali pazuri. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, inna afdal al-iman, imani bora zaidi, an ta'lama, ni ujue ya kwamba anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu ma'aka haithu ma kunta, yuko na wewe popote utakapokuwa. Popote utakapokuwa tambua kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi. Ukishalijua hilo, basi hutoweza kumuasi, hutoweza kumuudhi, hutoweza kufanya mambo ambayo kwamba yamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni akamwambia, naomba unipe ruhusa ya kuasi. Mimi nataka nifanye maasi bana, nitaslimu, lakini kuna maasi fulani mimi nayapenda. Kwa hiyo nipe ruhusa ya kufanya maasi. Akamwambia, nitakupa ruhusa, lakini na kuomba ukaasi, lakini usiwe chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu. Tafuta mahali mbali sana mbingu ya Mwenyezi Mungu. Bwana akamwambia, haiwezekani, kila mahali utakuwa chini ya mbingu yake. Kama basi kama hilo haliwezekani, nenda kaaswi mahali mbali na ardhi yake, yani usiwe juu ya ardhi yake. Akamwambia haiwezekani pia, kila mahali ni ardhi yake. Akamwambia basi tabii jaribu usile riziki yake, tafuta riziki zako nyingine, lakini zisiwe riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia pia haiwezekani. Yule bwana akamwambia, basi wewe huoni haya chini ya mbingu ya Mwenyezi Mungu, juu ya ardhi yake, tena wala chakula chake, alafu muasi. Waona hiyo ndio asanti ya kumpa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo mzazi ndani ya nyumba Akiwa mtoto hamtii, aweza akamfukuza kwamba toka na nyumba yangu. Na ikiwa ni mzazi labda ana nafasi amempa mtoto wake japo gari, pia aweza kumnyima kwamba hii gari haikufai sababu hunisikizi, hunitii, akamnyima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na maasi tuliokuwa nayo sisi, Mwenyezi Mungu si watupa, Mwenyezi Mungu si watupa afia zetu. Katika hadithi tuambiwa ma ahadun asbar, hakuna ambaye kwamba ana subra zaidi min Allah kumliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye kuwa na subra zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sifa zake tuambia ni as-sabur, Mwenyezi Mungu ni mvumilivu sana. Wanadamu Mwenyezi Mungu yuwapa afia, inna Allaha yuafihim, Mwenyezi Mungu yuwapa wao afia, wa yarzuquhum, Mwenyezi Mungu yuwapa riziki, yuwapa kila kitu. Lakini wa ma'a dhalika yasubunahu wa yashtumuna, wanamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamtusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote Mwenyezi Mungu yuwakupa riziki yako, yuwakupa siha yako, yuwakupa uzima wako, mambo yako yaendesha vizuri. Lakini asanti ya mwanadamu katika yote hayo, atafanya yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Basi tujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko na sisi popote tutakapokuwa, tutambue Mola yuko na sisi. Lahu mulku samawati wal ardhi, kumalizia aya zetu za leo ambazo kwamba tumejaliwa kuzungumza. Lahu mulku samawati, Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu yarejea mambo yote. Ai huwa almaliku lidunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuimiliki dunia na akhira. Kama qala ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa inna lana lal akhirata wal ula, akhira na dunia zote nzetu, zote za Mola. Ukiitaka dunia muombe Mwenyezi Mungu, ukiitaka akhira muombe Mwenyezi Mungu na atakupa. Wa huwa almahmudu ala dhalik, na Mwenyezi Mungu yusifiwa kwa hilo. Kama qala ta'ala, katika nyingine Mwenyezi Mungu yosema, wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah, yeye ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, ana yeye himdi zote duniani na akhira. Lahu mulku samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu asema alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Sifa zote njema za ule ambaye kwamba ni vyake yeye vilivyomo katika mbingu saba na vilivyomo katika ardhi saba, na ni zake yeye sifa akhira, na yeye ni mwenye hikma, mwenye kutambua. Fajami'u ma fi samawati wal ardhi milkun lahu. Mufassirun anasema yalokuwa ardhini yote na yalokuwa mbinguni yote ni milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahluhuma abidun ariqa'u adhillau baina yadayhi, na walokuwemo katika ardhi na walokuwemo katika mbingu wote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele zake. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, in kullu man fi samawati wal ardh, hakikuwa kilokuwa katika ardhi mbili, ardhi saba na mbingu saba, illa ati rrahmani abda, isipokuwa kitamjilia kwa Mwenyezi Mungu kiwa ni mtumwa. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, na kila kimoja kitakwenda peke pekee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema wa ila Allahi turja'ul umur, na katika kira nyingine watu wamesoma wa ila Allahi tarji'ul umur, ima maalumi au majhul. Wa ila Allahi turja'ul umur, na kwa Mwenyezi Mungu yarejeshwa mambo, au wa ila Allahi tarji'u, na kwa Mwenyezi Mungu yatarejea yenyewe mambo. Ay ilayhi almarji'u yawm alqiyama, kwake yeye ndio marejeo siku ya kiyama. Fayahkumu fi khalqihi bima yasha, akahukumu kwa Mola, kwa viumbe vyake Mola Subhanahu wa Ta'ala kile akitakacho. Wa huwa al-adilu alladhi la yajuzu wa la yadhlimu mithqala dharra, la yajuru wa la yadhlimu mithqala dharra. Mwenyezi Mungu ndio mwadilifu, hamdhulumu mtu, hamnyimi mtu chake hata kiasi cha mdudu chungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote mwenye kufanya jambo lolote kiasi cha dharra, kiasi kidogo sana, cha shari cha khairi, atakiona. Bal in yakun ahaduhum amila hasanatan wahida yudha'ifuha ila ashri amthaliha, Mmoja akifanya jema moja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jema lile huliongeza likawa 10 mfano wake. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na Mwenyezi Mungu hutoa kutoka kwake malipo makubwa sana. Wa kama qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye aya nyingine, wanadha'u almawazina alqist, tutaeka vile vipimo vya uadilifu, liyaumi alqiyama, siku ya kiyama, fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna atakayedhulumiwa chochote, haitodhulumiwa nafsi chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardal, hata kikiwa ni kiasi cha tembe ya khardal, ataina biha, tutamletea. Wakafa bina hasibin, na yatosha kwamba sisi ndio wenye kuhesabu. Yuliju llaila fi nahari wa yuliju nahara fi llaili, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuuingiza usiku mtana na akauingiza mtana kwenye usiku. Ai huwa almutasarrifu fil khalqi, yeye ndiye mwenye kupeleka viumbe. Yuqallibu al-laila wan-nahar, yubadilisha usiku na mtana. Wa yuqaddiruhuma bihikmatihi kama yasha, na yuvikadiria kwa hikma zake namna atakavyo. Fataratan yatulu al-lailu, mara nyingine usiku ukarefusha, yaksuru an-nahar, mtana ukapungua. Wataratan bilaks, na mara nyingine huenda kinyume, mtana ukawa mrefu, usiku ukawa mfupi. Wataratan yatrukuhuma mu'tadilaini, na mara nyingine akaviata viwili hivi ikawa viko sawa sawa. Wataratan yakunu alfaslu shitaa thumma rabia, mara nyingine huwa ni kipindi cha joto, kipindi cha baridi. Thumma qaidhan thumma kharif, mara nyingine kipindi hichi kipindi kile, yani kubadilika badilika ni upelekaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu dhalika bihikmatihi wa taqdirihi lima yuriduhu, na yote hayo ni kwa hikma zake na makadirio yake kwa wale ambao kwamba yeye yataka, bikhalqihi, kwa viumbe vyake. Wa huwa alimun bidhati sudur, naye Mwenyezi Mungu ni mjuzi yaliyomo katika vifua. Ai, akipendelea kwamba ya'lamu saraira wa indaqat, yajua zile siri hata zikiwa ndani kiasi gani. Wa in khafiyat, hata zikifitika hizo siri. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu yajua khiana za mato na yale yaliyojificha ndani ya vifua, Mwenyezi Mungu hayo yayatambua. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, aya hii ni yetu ya leo, wallahu wa huwa alimun bidhati sudur, ikiwa ni aya ya 6. Taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala imetufikisha hapa katika Suratul Hadid aya ya 6, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri za kitabu chake, yale ambayo kwamba tumeyasahau Mola atukumbushe, na yale ambayo kwamba tumeyasema asitunyime kutuwekea katika mizani za kheri yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uzima mpaka kesho tena tuje tuanze aya Mwenyezi Mungu akisema, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, mpaka pale ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia hiyo siku ya kesho. Kwa haya mengi au kwa haya machache, Mwenyezi Mungu alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ila al-liqa. As'ada Allahu awqatakum bikulli khair.